يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. معاشر الأحبة، tunaendelea pia katika au tunaendelea tena kwa mwaka huu wa masomo 1446 1447 na kitabu chetu Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin lilhafidh al-Imam Sharafuddin an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu. Tuliishia katika darasa iliyopita katika mlango babun fil amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Tukasoma hadithi baadhi yake, na leo biidhnillahi azza wa jalla tutakuwa katika hadithi ya 189 na katika mlango ni hadithi ya 6, hadithi ya Ummi al-Mu'minin Ummi al-Hakam Zainab bint Jahsh radiyallahu ta'ala anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dakhala alayha fazi'an. Hii hadithi ya Ummu al-Hakam Zainab bint Jahsh ambaye ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuelezea kwamba siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia kwake kwa fadhaa au kwa mfadhaiko, hali ya kuwa anaogopa. Dakhala alaiha faz'an ay khaifan. Na katika riwaya inda Muslim imekuja kwamba kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawman fazi'a muhmarran wajhuhu, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka hali ya kuwa anaogopa kwa mfadhaiko, hali ya kuwa uso wake ni mwekundu. Na katika riwaya istayqadha min naumihi wa huwa yaqul, na katika riwaya kwamba Mtume aliamka katika usingizi wake hali ya kuwa anasema la ilaha illa Allah wailul lil arab, wailul lil arab. Mtume aliamka akisema la ilaha illa Allah, yani kwa maana Mtume anasimama na anaamka hali ya kuwa anasema maneno haya, anasema ole wao Waarabu. Hii ni kalima ambayo inaashiria adhabu, kwamba watapata adhabu, watapata matatizo. Min sharrin qad iqtarab, kutokana na shari ambayo inakaribia. Haya ni maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyasema kwa mfadhaiko, na hii la ilaha illa Allah akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa ni taajuban minhu alayhi salatu wasalam wa khaifan, hali ya kuwa anaogopa alayhi salatu wasalam. Akasema akiwa anashidia haya mambo katika ashratu saa, katika alama miongoni mwa alama za kiyama, akasema futiha al-yawma min radmi yajuj wa majuj, leo hii imefunguliwa katika ukuta au kizuizi Yaajuj na Maajuj, mithlu hadhihi, mfano wa hivi. Wa halaka bi isba'ihi al-ibham wallati taliya, Mtume akawa ameweka mviringo kupitia kidole chake cha gumba, kidole gumba na kidole kinachofuatia, kidole cha shahada, akafanya hivi alayhi salatu wasalam. Tumeelewana vizuri mashekhe? Akawa amefanya hivi, akaweka, kwa maana wamefungua sehemu kama hiyo, kama hii, kwa vile alivyoashiria Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ummul Mu'minin Ummul Hakam Zainab binti Jahsh radhiyallahu ta'ala anha anasema, faqultu ya Rasulullah anahlik wa fina salihun, hivi tutaangamia hali ya kuwa katika sisi kuna wema? Hivi tutaangamia hali ya kuwa katika sisi kuna wema? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akasema, naam, ndiyo. Idha kathura alkhabath, yatakapokuwa machafu yamekuwa mengi, ikiwa uovu umekuwa ni mwingi na watu wema wamekuwa ni wachache, hapo sasa ikija adhabu ya ummu salihin watwalihin, hiyo adhabu itawakusanya watu wema na watu waovu. Kwa hapa tunapata faida gani katika hii hadithi? Tunapata faida kwamba ni wajibu kufanya al-amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar. Hii ni wajibu juu yetu kwa kila mmoja, kuamrisha mema na kukataza maovu, kama kila mmoja ana wajibu huo. Kwa nini? Kwa sababu itakapokuwa tumeacha kuamrishana mema na kukatazana maovu, tukaacha kunasihiana, basi adhabu ikija haitowatazama wale waovu peke yao, itawakusanya vile vile hata wale watu wema. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akiwa ashawaangamiza watu wote, basi kila mmoja atafufuliwa kwa nia yake na kwa matendo yake, kama ilivyokuja katika hadithi nyingine ambazo tutakuja kuzisoma insha Allah tabaraka wa taala. Kwa katika hadithi hii ambayo ni al-muttafaqun alayhi, kuna uwajibu wa kukithirisha nasaha kwa watu, kunasihiana sisi kwa sisi, ili kuweza kuyapunguza maovu au kuyaondoa kabisa, ili watu wote wawe wema, ili kuweza kuondoka na halak, kuangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya wingi wa uovu katika dunia au katika ile sehemu ambayo watu wanaishi. Hadithi nyingine katika masala ya al-amr bil ma'ruf ni hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, iyyakum wal-julusa fi at-turqati. Hii hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anatahadharisha, tahadharini na kukaa njiani, tahadharini na kukaa vibarazani, vijiweni, kwenye maskani. Mtume anatukataza hilo. Sasa masahaba wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalu ya Rasulullah ma lana mimma jalisna buddun, wakasema sisi hatuna namna, lazima tukae katika vibaraza, tukae hapo, tunakaa tunabadilishana mawazo, tunazungumza kadha na kadha, natahadathu fiha, katika hizo majlisi tutazungumza, tutabadilishana mawazo, huyu ana hiki na huyu ana kile. Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa akawapa mwongozo kwamba itakapokuwa sasa mmekaa kwenye vibaraza, mmekaa njiani kwenye maskani, sehemu ambayo ni at-turuqat, maeneo ambayo watu wanapita, sasa chukueni mwongozo huo kwa watu ambao mnakaa vibarazani, mnakaa njiani. Fa idha abaitum illa almajlisa, kama mtakuwa hakuna namna, yani fa idha abaitum, kama itakuwa hakuna namna, sio kama ikiwa mmekataa, la, sio maana ya kusema sahaba wao walikuwa ni wanamtii mtume moja kwa moja. Leo kama mtume angesema kwamba moja kwa moja hamna kukaa, wasingekaa tena, lakini mtume aliwaamrisha amra irshadi, kwamba na kuongozeni sasa na kupeni irshadi, yani si kwamba ni amru alladhi yaqtadi madha alwujub, sio hiyo.
Ilikuwa ni mwongozo kwamba msikae, tumefahamiana hapo, msipendelee kukaa kwenye vijiwe, kwenye njia, kwenye kadha, kwa sababu watu wanapita. Sasa na wao wakamwambia, ya Rasulullah, sisi tunakaa pale tunabadilishana mawazo, tuna kadha kadha na kadha. Mtume akamwambia, sasa ikiwa hakuna namna kwamba na nyinyi mnataka mkae kwa ajili ya lengo hilo, fa'atu tariqa haqqah, basi njia ipeni haki yake. Maadamu hakuna namna, lazima mkae, basi njia ipeni haki yake. Qalu wa ma haqqu tariq, wakamwambia ya Rasulullah, ni nini haki ya njia ya Rasulullah? Akasemaje alayhi salatu wasalam? Ghadhu albasar. Ghadhu albasar ni kuinamisha macho. Kuinamisha macho msione haramu. Kuinamisha macho msione haramu. Kuna mambo ya haramu yatapita, au mtakodoa kodoa macho mpaka mtu anapita pale anajihisi jambo kwamba labda bado watu wameniangalia au wanashindwa namna ya kupita. Lakini mtakapokuwa sasa mmeinamisha macho mnafanya mambo yenu, basi inakuwa ni raha mtu kupita, ili mtu asijihisi jambo baya. Wakafu al-adha, qaddu al-basar wa kafu al-adha, kuondoa udhia. Kuondoa udhia katika njia, lazima muondoe udhia. Jayyid. Kwa nini maana ya kuondoa udhia ya ikhwata? Yani kuondoa udhia ala almarra au anil marra, msiwaudhi wanaopita. Muondoe udhia, msiwaudhi wale wanaopita njiani. Nyinyi ndio mnakaa mnazungumza mazungumzo mbalimbali, lakini sasa msiwadhuru, au wakapita pale mkaanza kuwasema. Waraddu salam, mtu akipita akasema assalamu alaikum, akakusalimieni, itikieni salamu. Waraddu salam, na kuitikia salamu. Wal amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, na vile vile kuwaamrisha watu wema na kuwakataza maovu pale mtakapokuwa mmeona munkar, mtoe nasaha. Hiyo ndiyo haki ya njia kwa wale ambao wanakaa katika vibaraza, wale ambao wanakaa katika maeneo ya njia, kwenye maskani, maeneo ambao watu wanapita, basi lazima njia waipe nafasi yake, njia waipe haki yake. Nini haki ya njia? Yani haki ya njia ni kuinamisha macho chini, sio kila mtu anayepita wanamtazama, ikawa inasababisha sasa wataanza kumsengenya, wataanza kadha na kadha. Kuondoa maudhi, wasimdhuru mtu anayepita pale kwa maneno wala kwa vitendo. Waitikie salamu, mtu akipita akisema assalamu alaikum, wasikae kimya. Wal amru bil ma'ruf, waamrishe mema, wanahyu anil munkar, na wakataze maovu. Hii ndiyo haki ya njia kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa huu ni mwongozo ulikuwa mzuri kwa wale ambao wanakaa njiani katika vijiwe. Hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Abbas anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam raa khatiman au khataman min dhahabin yajuzu alwajhayn, yajuzu khatiman wa yajuzu madha khataman. Hapo tu katika swala la kumwamrisha mema na kukatazana maovu. Jayyid. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona, akaona pete min dhahabin, katika dhahabu, fi yadi rajulin, ikiwa katika mkono wa mtu wa mwanamume. Fanazaahu fatarahahu, Mtume akawa ameichomoa kwenye kidole chake akaitupa chini alayhi salatu wasalam. Kwa sababu haifai kwa mwanamume kuvaa dhahabu, haifai. Kwa maana Mtume ameondoa munkar, kwa sababu Mtume yeye anaweza. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu madha biyadihi. Yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nabii, lakini vile ni kiongozi, ni mtawala alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo yeye akaondoa munkar kwa mkono wake, alikuwa na uwezo huo. Kwa haina maana kwamba sisi tutakapokuwa tumeona munkar tuondoe kwa mikono yetu wakati hatuwezi. Yani kwa mfano mathalan uko kwenye daladala pale ukamwona mtu amevaa pete ya dhahabu, Aqallu shay'in tutahamia katika nini? Katika daraja ya pili. Fa illam tastati', kama huwezi kuondoa munkar kwa mikono yako, fabilisani, utaondoa kwa ulimi, kwa maana utamnasihi kwamba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mwanamume haifai kuvaa dhahabu. Kwa Mtume yeye aliiondoa kwa sababu alikuwa anaweza. Tumeelewana vizuri mashikhi wangu? Yeye Mtume alikuwa anaweza alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo akawa ameiondoa. Waqala ya'midu ahadukum fi jamratin min nar, anakusudia mmoja wenu kuelekea katika kaa la moto, fayajaluha fi yadi, na hilo kaa analiweka kwenye mkono wake, hilo kaa analiweka kwenye mkono wake, kwa sababu ya kuvaa jambo la nini? Kwa kuvaa jambo la haramu ambalo ni dhahabu. Haifai kwa mwanamume kuvaa dhahabu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoa hiyo tambihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka alayhi salatu wasalam. Faqila lirajuli ba'da ma dhahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khudh khatamak, akaambiwa yule bwana baada ya kuwa Mtume ashaondoka, basi chukua pete yako, intafi' bihi, nufaika nayo kama kuuza au kadha na kadha, kwa sababu kuuza kuja katazwa. Na hii inatuonyesha namna salafu salih walivyokuwa. Yule bwana akagoma akasema hapana. Qala la, akasema hapana, wallahi la akhudhuhu abadan, wallahi mimi sichukui kabisa abadan. Waqad tarahahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitupa. Rawahu Muslim. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoa nini hapa? Aliondoa munkar. Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye unakuwa na mamlaka naye, inafaa kuondoa munkar ambao umeiona. Kama vile baba anatakiwa aondoe munkar kwa watoto wake, baba na mama, kwa sababu wao tayari ni wasimamizi, wao ni wasimamizi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na ni wasimamizi, na kila mmoja ataulizwa kutokana na wale anaowasimamia. Kwa lazima kila mmoja atazame hilo. Lakini pia as-sultan, mtawala, na yeye pia vile vile ni rai, yeye pia ni mchunga na ni msimamizi. Ni msimamizi nani? Wa wale anaowatawala, na yeye ataulizwa kuhusiana na wale ambao anawatawala katika ile namna alivyoamrisha mema na kuwakataza maovu. Ni masuhulia makubwa ambayo tuko nayo. Kwa hiyo kila mmoja ataondoa munkar kutokana na uwezo wake wa kuweza kuondoa munkar. Anaendelea Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah, an Abi Sa'id al-Hudi, an Abi Sa'id Al-Hasan Al-Basri, Al-Imam Al-Hasan Al-Basri ambaye ni mmoja katika salatu tabi'in, anatupokelea hadithi, anatupokelewa kisa kuhusiana na masala ya salafu salih waliokuwa wakitoa nasaha, ambacho kilitokea kwa mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Aidh ibn Amri radhiyallahu ta'ala anhu. Al-Hasan al-Basri anasema anna Aidha ibn Amri radhiyallahu anhu dakhala ala Ubaidillah ibn Ziyad. Aidh aliingia kwa Ubaidullah ibn Ziyad, faqala, akamwambia, ai bunayya, ewe mwanangu, ai bunayya, ewe mwanangu, inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, hakika mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna sharra ru'ah al-hutama, hakika shari ya wachunga, hakika shari ya wachunga na wasimamizi ni mtu msusuavu. Yani mtu akawa ni msusuavu kwa wale anaowasimamia.
Huyu ni msimamizi mbaya, ni msimamizi shari. Inna sharra ru'a al-hudama, hakika shari ya wachunga, shari ya wasimamizi ni mtu msusuavu. Fa iyyaka an takuna minhum, ole wako usije ukawa miongoni mwao. Fa iyyaka an takuna minhum, ole wako usije ukawa katika hao. Tahadhari, usije ukawa miongoni mwa wasimamizi ambao ni wasusuavu. Yaani mtu ukawa unasimamia watu katika sehemu fulani, ukawa msusuavu kwa wale unaowasimamia, kwa sababu wewe ni kiongozi au kwa sababu wewe ni kadha, ukawa msusuavu, mtu mgumu mgumu. Watu wanapokuwa wamekwambia mambo yao hautaki kusikiliza, unawawekea ugumu gumu. Hiyo la yajuz. Mtu inabidi uwe ni wasat, uwe kati na kati. Tayib, faqala lahu, huyu Ibn Ziyad akamwambia huyu sahaba, faqala lahu, huyu Ibn Ziyad akamwambia Aidh ibn Amri, akasema kwamba ijlis fa innama anta min nukhala. Akamsema vibaya sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kaa, hakika wewe ni katika makapi ya masahaba. Makapi yani makapi kama vile pumba, alqishr, makapi au pumba au kadha, ni pumba ya masahaba, yani ni mtu hovyo, yani kamsema kama hivyo, kwa maana kama vile hajakubali nasaha za sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana akasema anta min nukhalati ashabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ni katika makapi au ni katika mapumba au kadha na kadha ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal, akasema Aidh ibn Amr kumwambia huyu nani? Kumwambia Ibn madha? Kumwambia Ibn Ziyad, wa hal kanat lahum nukhala, je, katika masahaba kulikuwa na makapi au kulikuwa na watu hovyo? Tumeona vizuri hapo. Je, katika masahaba, yani anamuuliza hivi, unataka kusema kwamba katika masahaba kulikuwa na watu ambao kama pumba pumba tu, yani watu wa hovyo wasiofaa? Inma kanat an-nukhalatu ba'dahum wa fi ghairihim, rawahu Muslim. Hakika makapi na watu wa hovyo na watu wasioeleweka eleweka, watu wa wapumbavu wapumbavu ambao hawajitambui tambui, hawakuwa katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa kwa wale waliokuwa baada yao. Tumefahamiana hapo, na kwa wengine ambao sio masahaba. Lakini masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kanu abarra nasi quluban, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni watakatifu kuliko watu wote katika nyoyo. Nyoyo ambazo zimetakasika zaidi ni nyoyo za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa aktharuhum ilma, na walikuwa na ilmu nyingi mno kuliko watu wengine masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa afdaluhum suhbatan linnabii, na ni wabora katika kusuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tofauti na wengine ambao walisuhubiana na mitume wao. Yani masahaba wa Mtume unaweza kuwalinganisha na ashabu Musa kwa mfano? Haiwezekani. Mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia masahaba, anasema la takunu kalladhina adhaw Musa fabara'ahu Allah mimma qalu, kwa sababu Musa walimsumbua Banu Israila. Ukisoma kwenye Qur'an, ukisoma kwenye Sunna, ukiangalia katika tarehe, huwezi ukawalinganisha yani masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam muamala wao mzuri waliomfanyia Mtume na watu wa Musa. Watu wa Musa walimuudhi sana, naona hapo, walimuudhi sana Musa, lakini masahabu wa Mtume hawakumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kidogo. Yani huwezi kulinganisha. Kanu abarra nasi quluban wa aktharuhum ilma, na walikuwa na ilmu nyingi. Wa afdaluhum suhbatan linnabii, na walikuwa wao ni bora kuliko wengine katika kusuhubiana na mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Fahum, wao masahabu wa mtume sallallahu alaihi wasallam, ikhtarahum Allah subhanahu wa ta'ala li suhbati nabiyyi, Allah aliwachagua kwa lengo la kusuhubiana na mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani masahaba ni kizazi ambacho hakikuwepo Kisha baadaye kikawepo kikakuisha, hakiwezi kupatikana tena. Yaani ni watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewachagua, ni ibadullahi almustafain, ni waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao Allah aliwachagua. Na mtu huwa ni bora kutokana na wale ambao wanasuhubiana nao. Masahaba wangekuwa ni waovu, basi na mtume angekuwa ni mwovu. Lakini mtume alipokuwa ni mwema, na masahaba wakawa ni wema. Mtume alipokuwa ni bora kuliko manabii wote na mitume yote, masahaba wake ni bora kuliko masahaba wote wa mitume na manabii. Allahu akbar. Hao ni masahaba wa mtume sana. Kwa hiyo katika wao hakuwa na nani. Katika lataif ambazo tumezisoma katika faraidh, ukiwa mnasoma faraidh huwa kuna lataif za fiqh ambazo huwa tunazipokea kutoka katika vinywa vya mashekhe wetu. Huwa kuna ilmu hatuzisomi kwenye vitabu, huwa tunazisoma kutoka katika vinywa vya mashekhe wetu, na ndio maana ilmu inachukuliwa min afwahi rijali. Ilmu haichukuliwi hivi, inachukuliwa katika midomo ya watu ambao ni udul. Wanatuambia tukiwa tunasoma katika ile masala ya khuntha mushkil. Khuntha mushkil ni mtu ambaye hajulikani ni mwanamume au ni mwanamke. Tumeona vizuri hapo? Yaani mtu anazaliwa hajulikani kwamba yeye ni mwanamke au ni mwanamume, hajulikani. Huyu anaitwa khuntha mushkil kwa sababu hajulikani kwamba yeye ni mwanamume ni mwanamke, kwa hiyo inakuwa ni mushkil. Kwa hiyo akuwekue, zamani walikuwa wanamwacha anakuwa, baadaye anabainika. Akishakuwa akibainika ndio anajua sasa ule khuntha mushkil unafanyaje, unaondoka. Lakini kwa sasa hivi wale madaktari wanafanya uchunguzi na kadha na kadha, wanajua kwamba sasa huyu ni mwanamume au ni mwanamke. Lakini katika masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa na khuntha mushkil. Allahu akbar. Yani kuonyesha namna Allah alivyotakasa masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakukuwa na khuntha mushkil kabisa. Khuntha mushkil hakuwepo katika masahabu wa Mtume, kuonyesha kwamba wao ni watu ambao Allah aliwatakasa, kwa sababu wao ni masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lazima mwanamke ajulikane ni mwanamke na mwanamume ajulikane kwamba ni nani, ni mwanamume. Ni mambo mengi tukiyataja mashekhe wangu. Tukitaja katika upande wa adabu utakuta wao wako juu. Tukitaja katika upande wa yani masala yote yale utakayoyataja utakuta wao masahaba wako juu, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayib, kuna mmoja katika maulama anasema kwamba lau kama, yani tujalie lau kama kusingekuwa na dalili katika Qur'an na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu uadilifu wa masahaba, lau kama kusingekuwa na dalili katika Qur'an na katika sunna, kusingekuwa na dalili hata moja, yani kwenye Qur'ani hamna kutaja, yani tukijalia kama kwenye Qur'an kusingekuwa na jambo lolote ambalo limetajwa juu ya uadilifu wa masahaba, basi historia ingetuambia kwamba masahaba ni waadilifu kwa kutazama yale waliokuwa wakiyafanya na yale maisha yao. Yani tungesoma yale maisha yao kuanzia sahaba mkubwa Abu Bakari mpaka sahaba wa mwisho, yule sahaba ambaye tumeambiwa kwamba alikufa mwisho Madina, Abu Tufail. Labda tujalie kwamba yule sahaba ambaye amekufa akiwa wa mwisho kabisa, kwamba sasa hakuna duniani hakuna sahaba, tungesoma historia zao, basi tungestambit katika hilo historia na maisha yao walioishi kwamba masahaba wao walikuwa ni waadilifu. Lakini Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zimesheheni dalili nyingi juu ya nini? Juu ya uadilifu na ubora wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko watu wengine. Tayyib. Tunakuja katika alhadith, hadithi ya Hudhaifa radhiyallahu ta'ala anhu.
Hudhaifa ibn Yaman radhiyallahu anhu anasema ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala walladhi nafsi biyadihi la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum 'iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajaba lakum. Hapa Hudhaifa ibn Yaman radhiyallahu anhu anataka tuambie, yani atuelekeze kuhusiana na madhara yanayopatikana kwa sababu ya kutonasihiana. Yani kama hatujanasihiana kuna madhara makubwa yatatokea. Miongoni mwa madhara yatakayotokea kwa sababu ya kutonasihiana na kutoamrishana mema na kukatazana maovu, kwamba tutakuwa tunaomba dua haitokubaliwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala inawezekana akatuangamiza kwa sababu ya kutoamrishana mema na kukatazana maovu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, ambaye ni Allah tabarak wa taala, la ta'murunna bil ma'ruf, wallahi kwa hakika kabisa lazima muamrishane mema, wala tanhaunna 'anil munkar, na kwa hakika wallahi lazima mkatazane na maovu, lazima muamrishane mema na maovu mkatazane. Ikiwa hamjafanya hivyo, au la yushikanna Allahu an yab'atha iqaban minhu, au itakaribia Allah subhanahu wa ta'ala kukutumieni adhabu. Ay yab'atha alaykum iqaban minhu, kukutumieni adhabu kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tad'unahu fala yustajaba lakum, kisha mtakuwa mnamuomba Allah dua, mtakuwa hamjibiwi. Kwa hiyo miongoni mwa sababu za kutokubaliwa dua ni kutoamrishana mema na kutokatazana maovu. Ukamwona mtu anakosea ukawa unamnyamazia bila kumnasihi. Hii ni miongoni mwa sababu ya maangamivu na miongoni mwa sababu za nini ya ikhwa? Ni miongoni mwa sababu za nini ya ikhwa? Za kupata adhabu na kutokubaliwa dua. Kwa hiyo ili tukubaliwe dua, miongoni mwa sababu zake na njia zake, tuamrishane mema ili iwe ni njia miongoni mwa njia za kukubaliwa dua. Anaendelea Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala afdalul jihadi kalimatu adlin inda sultanin jair, rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, bora ya jihadi ni neno, bora ya jihadi ni kalimatu adlin, ni neno la sawasawa, neno la uadilifu, inda sultanin jair, mbele ya kiongozi ambaye ni dhalim. Kwa hiyo kumwambia ukweli mtawala, ukamfuata mtawala ukamwambia ukweli kuhusiana na namna labda makosa yake au kadha na kadha, hili ni jambo ambalo ni nini? Ni jihadi ambayo ni bora, ni jihadi ambayo ni bora, lakini sio wajibu, kwa sababu kuna athari ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma alipoulizwa na bwana mmoja Abdullah ibn Abbas kwamba je, nimwambie mtawala makosa yake? Abdullah ibn Abbas akasema la, wa in kana la budda, kama hakuna namna mtawala umwambie makosa yake. Akasema Abdullah ibn Abbas akamwambia la, fa innahu sayaqtuluka, ukimwambia atakuua. Lakini in kana la budda, kama hakuna namna, kama lazima umwambie makosa yake ili umnasihi, basi fala yakunu dhalika illa ala wajhi alghaib, au kama qala Ibn Abbas, haitokuwa hilo isipokuwa mwambie pembeni kwa siri, yani mwambie pembeni peke yake. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba namna ya kuweza kumwelezea mtawala makosa yake, umwelezie sirran, sio alanan. Man arada an yansaha lidhi sultan, yote yule ambaye anataka mnasihi mtawala fi amrin, katika jambo ambalo lina makosa, ukamwona mtawala wako ana makosa, fala yubdihi alania, Lile jambo lenye makosa asilidhihirishe kwa watu, akasema mtawala na kadha na kadha na kadha na kadha, la. Lakini afanyeje? Falyakhudh biyadihi, au chukue mkono wake, wayakhulu bihi, amweke pembeni, kwa maana amwambie kwamba bwana, kuna hivi, kuna hivi, mtawala wangu, kuna hivi kadha, kuna kadha, kuna kadha. Akikubali kubadilisha, alhamdulillah. Akikataa, wewe aliye nasihi ushatekeleza wajibu wako. Kwa kawaida manhaji tulifundishwa na Mtume ni kumnasihi mtawala wa siri. Wanaharakati na mahizbi katika maikhwan, Ikhwanul Muslimin, wakiwemo Sururia, Kutubia na wengineo ambao wamepita katika mapito yao, wakaitumia hii hadithi afdalul jihad kalimatu haqqin inda sultanin jair au kalimatu adlin inda sultanin jair. Ni riwaya mbalimbali, si ndivyo mashekhe? Naam. Yani hii riwaya ya pili hii ni Abi Abdullah Tariq bin Shihab al-Bajali al-Ahmasi radiyallahu anhu anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqad wada'a rijlahu fil gharzi, hali ya kuwa ameweka miguu yake katika sehemu ya kupandia farasi. Sehemu ya kupandia farasi inaitwaje? Kikukucha, ndivyo inavyoitwa, lakini ni sehemu ya kupandia farasi ambayo inakuwa imetengenezwa kama vile imetengenezwa kwa miti au kwa mbao au wama ila dhalika, lakini ndio hivyo. Akamwambia ayul jihadi afdal, ni jihadi gani ambayo ni bora? Qala kalimatu haqqin inda sultanin jair, ni neno la haki, neno la sawasawa mbele ya mtawala ambaye ni jair, ambaye ni dhalim. Sasa hii hadithi wanaitumia wanaharakati kusimama katika mitandao kumkosoa mtawala kwa wazi na kumtuma risala. Yani mtu mathalan anasimama msikitini katika hotuba ya Ijumaa au kama hivi kwenye darasa, anamsema mtawala, yani makosa yake kwa uwazi, watu wanasikiliza, alafu anasema kwamba yani message sent. Tumefahamiana hapo? Inawezekana hiyo message imefika, inawezekana haijafika. Sio maana yake hiyo. Inawezekana haijafika, au anasema mimi naituma hii message aipate rais au aipate mtawala, baada ya kusema na baada ya kuwa ametukana, na ahyani inakuwa sio nasaha, zinakuwa ni nini? Ni fadhiha, ni kumfedhehesha yule mtawala na kumsema vibaya na kumtukana na kumlani. Sasa hadithi hii wakiitumia wanadhani kwamba hii hadithi yuko upande wao, na hii hadithi haiko upande wao. Hii hadithi Mtume amesema inda. Angalia neno inda. Inda inafidisha nini? Inda ni bihadaratihi, yani yuko hapa hapa. Raitum kaif? Na hapa ni masala khilafia. Maulama wametofautiana, maulama wamekubaliana kwamba haifai kumsema mtawala alanan, haifai kumkosoa mtawala, haifai kutaja makosa ya mtawala kwa uwazi na kwa kuyatangaza, haifai. Haifai kumpa mtawala nasaha hali ya kuwa watu wanasikia. Tumeelewana vizuri hapo? Hilo ni jambo la kwanza hilo. Hiyo ni bitifaki ulama. Maulama wakatofautiana kuhusiana na kumpa mtawala nasaha hali ya kuwa watu wanasikia na yeye mwenyewe yupo. Mwamba amekaa pale kwenye kiti, unasimama, wakakusimamisha pale, wakasema labda utoe salamu, au wewe mwenyewe ukanyanyuka ukasimama ukasema bwana mtawala, una hiki una kile, na yeye mwenyewe anasimama kwa kutumia neno nini? Inda. Hii al-indiya tufidu madha? Al-hudhur. Tumeelewana vizuri hapo? Upo shekhi wangu? Yupo. Sio salamu ambazo tunasema kwamba message send, ni yeye mwenyewe yupo. Baadhi ya ahlul ilm wakasema hii swala linafaa. Hiyo ni kauli ya baadhi ya ahlul ilm, lakini baadhi yao, na hiyo ndio kauli ambayo wameisahihisha akina Imam Ibn al-Jawzi na wengineo, ndio kauli ya jumhur kwamba la, ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ile ni am kwa Kwa kuwepo mtawala katika hadhara na kwa kutokuwepo. Ile man arada an yansaha lidhi sultani fi amrin fala yubdihi alaniya, kwamba utamnasihi kwa kuwepo kwake, utamwambia kalimatu haqi lakini kwa siri. Mafhumu ya ikhwata, hivi tumeelewana vizuri hapo? Sasa tujalie mtu amechukua kauli ya pili, sema hali ya kuwa yupo mwenyewe, sio maana yake hiyo. Ama mambo ya kusemea majukwaani, kusemea sio kadha na kadha, au ukatuma kalima kwenye Facebook au kwenye WhatsApp au hiyo, hapana, hiyo haipo. Na wakastadili na mambo mengine katika masala ambayo walistadili nayo, lakini yote yanajibiwa kwamba labda kuna baadhi ya masahaba ambao yani waliokosoa umara, lakini swali halikuwa hivyo. Kuna kitu ambacho kipo katika utawala, katika uongozi. Katika uongozi kuna vitu viwili. Kuna kiongozi ambaye anakuwa amechukua mamlaka moja kwa moja, yani yeye ni rais moja kwa moja na watu wote wako chini yake. Tumeelewana hapo? Yani kwa maana ni kiongozi ambaye ana sharafu kwa watu na ni kiongozi ambaye ni idari. Ni kiongozi ambaye ni nini? Idari. Yani mambo yote yeye anayaongoza. Wameelezea baadhi ya ahli ilmu masala haya. Na kuna uongozi ambao unakuwepo, lakini kuna mtu maalum, yule kiongozi anakuwa anamheshimu na yule mtu anaweza kusema lolote. Huyu anaitwa, naona anaitwa Amiru Sharaf. Anaitwa Amiru madha? Sharaf. Kwa maana huyu Amiru Sharaf ana uwezo wa kumwelekeza Amirul Idari. Kwa mfano, watawala wa Banu Umayya walikuwa wakiwaambia wale maumara, kwa mfano katika uongozi wa Hija, Hija sinaongozwa na kiongozi. Kwa mfano wakamwambia Hajjaju Thaqafi kipindi hicho alipokuwa amiri wa Makka, wakamwambia katika kuongoza hija, katika kuiongoza hija wasikilize masahaba wa Mtume wanasemaje. Yaani kwa maana nini maana yake? Maana yake mkishaingia katika ibada ya hija, usije ukafanya yako wewe Hajjaji, watazame masahaba wa Mtume wana nini, wanasemaje. Kwa maana akina Abdullah ibn Umar wao walikuwa ni viongozi ambao ana uwezo wa kumwelekeza Hajjaji kwamba fanya hivi, na watu hali ya kuwa wanasimama. Kwa maana Hajjaji ndio ni kiongozi ambaye yuko chini ya ule utawala, lakini sahaba ni kama vile yuko juu yake kidogo. Huu unaitwa ni ar-riasatu sharafia, na hii inaitwa ar-riasatu madha al-idariya. Sasa dalili, baadhi ya athari ambazo wanazitumia, wanatumia athari kama hizo ambazo zinatoka katika mahali nizaa. Si shekhi wangu Sheikh Arshi, inaeleweka shekhi wangu? Naam. Ndo Hajjaji wakati wanaenda Arafa, naam, akatoka Abdullah ibn Umar akaenda pale kwa Hajjaji, kwenye hema la Hajjaji, akasema fanya haraka, as-sunnata sunna fi hadha alwaqt, fanya haraka utoke, sunna ndo hii, Mtume alikuwa anatoka muda huu. Alivyomuita Hajjaji nani, Abdullah ibn Umar alivyomuita Hajjaji, Hajjaji akachomoka kwenye hema haraka. Yani hafikiri Hajjaji ni nani? Akachomoka sababu kuna maelekezo na najua kwamba huyu sahaba ni nani. Akachomoka akasema nakusikiliza ewe sahaba wa Mtume. Akamwambia fanya haraka, sunna ni kutoka muda huu. Akasema naomba nikajimwagie maji au nifanye kitu kadha na kadha. Akasema naam, nakusubiri. Akakimbia haraka haraka, baadaye akaja wakaondoka. Naona hapo, yani huu ni utawala ambao kadha. Hata sasa hivi utakuta baadhi ya maeneo upo, utakuta katika baadhi ya nchi kuna rais, lakini kuna mwamba fulani yupo, huyo rais mwenyewe yuko chini yake. Sawa wala la? Kwa hiyo kuna utawala unaitwa huu ni yani riasatul idariya na hii ni riasatu sharafia, lakini unakuta ahyana riasa ya sharafia ina nguvu kuliko riasa ya nini, ya idaria. Nadhani nimeeleweka vizuri mashehe wangu, mmenielewa vizuri? Sasa hawa wanaharakati hawa wakitoa mifano ya dalili za athari ambazo zilitokea kwa masahaba, unakuta kwamba wanatolea katika mfano wa masala ya idara sharafia kuwa juu ya idara madha ya nani, riasatul idariya. Hilo ni jambo ambalo halipo. Naona hapo na haya yanapatikana katika nini? Katika siasa tu ash-shar'iyya, yanasomwa katika siasa tu shar'iyya. Kwa Kwa hiyo asili kubakia pale pale kwamba sawa sawa mtawala yupo au yuko mbali, inabakia pale pale kwamba ananasihiwa. Kwa nini? Anasihiwa kwa siri. Kisha akasema kwamba algharzu bighaini mu'jama maftuhatin thumma ra'in sakina thumma zai wa huwa rikabu kauli aljamal, ni kule kupanda, yani ni kile kipanda kile ni kupanda ile kauri ni qati'i, ni kama vile zizi, yani qati'i min aljimal au albahr. Tumeelewana hapo? Naam. Kwa kile cha kupandia, idha kana min jildi au khashab, kama kimetengenezwa kwa ngozi au kwa mbao. Wakila la yahtasu bil jildi wala khashab, vyovyote vile itakapokuwa imetengenezwa ndio hivyo hivyo, haihusiki na hivi na hivi, haihusiki na mbao au na nini ya ikhwa, au na khashab, haihusiki na mbao na ngozi. Hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna awwala ma dakhala an-naqs. Hii hadithi baadhi ya ahlul ilmi wameidhofisha, lakini baadhi yao wameiona kama ni hasan, kama alivyoifanyia hasan al-Imam Tirmidhi, lakini baadhi ya ahli ilmi kama al-Albani na al-Arnauti wameona kama hii hadithi ni dhaif, lakini maana yake ni sahihi. Hii hadithi ambayo inafuatia hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, anaelezea namna mapungufu yalivyopatikana kwa Banu Israili mpaka wakafika katika ile hali ya kuacha dini ya Allah tabarak wa taala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna awwala ma dakhala an-naqsu ala bani Israili, hakika mwanzo kabisa kuingia mapungufu kwa wana wa Israeli, kwa Bani Israili, mpaka sasa wakawa wanaacha baadhi ya mambo au wanaacha dini yao mpaka wakapotea. Annahu kana ar-rajulu yalqa ar-rajula fayaqulu, mwanzoni mtu alikuwa anakutana na mwenzake, mtu anakutana na mwenzake anamwambia ya hadha ittaqillaha, anamwambia wewe mche Allah. Yani unakutana na mwenzako unamwambia ya hadha ittaqillah, mche Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kwa maana walikuwa wananasihiana, walikuwa wananasihiana. Wadaa ma tasna, acha unayoyafanya, fa innahu la yahil, hakika haya mambo hayafai, haya mambo unayoyafanya hayafai. Yani kwa maana anamnasihi kutokana na ule munkar ambao ameuona kwake. Thumma yalqahu min alghad wa huwa ala halihi, kisha anakutana naye kesho hali ya kuwa yuko katika hali yake ile ile. Yani kwa maana amekutana naye jana, alikuwa anafanya mambo ya madhambi, mambo ya hovyo, akamnasihi bwana mche Allah. Akakutana naye kesho bado yuko katika hali ile ile. Jana kamnasihi, alipokutana naye leo bado yuko katika hali ile ile, ima ni mzinifu, tapeli, mwimba mziki, mla riba, wama ila dhalika. Sasa anaacha kumnasihi, fala yamna'uhu, hamzuii, fala yamna'uhu dhalika yakuna akilahu au akilahu wa sharibahu wa kaidahu. Yani mtu bado katika madhambi, yupo katika hali ya munkar, anakutana naye kesho, wakati jana alimnasihi, akikutana naye kesho, huo munkari ambao anaendelea nao haumzuii kuwa yeye anakula naye. Tumeelewana hapo? Atakaa kula naye chakula, washaribahu, atakunywa naye, wakaidahu, anakaa naye. Wakati hili ni kosa, kwa sababu huyu yuko katika munkar. Wajibu kwako ni nini? Wajibu kwamba huyu mtu kwa sababu hataki kubadilika, muweke nini? Muweke pembeni. Si maana yake hiyo? Kwa sababu je, hataki kubadilika, muweke pembeni. Umemkuta anavuta sigara, anavuta bangi, wanaitaki llaha, bangi ni haramu. Kesho umemkuta bado anavuta, bado unaenda kula naye chakula, unakunywa naye, unakaa naye. Anakunywa pombe, ni cha pombe.
Unamkuta katika hali hiyo hiyo. Unaona hapo, bado wewe hilo halikuzuii. Ni mtu anafitinisha mabinti za watu, kuwatongoza tongoza mabinti za watu, kuharibu haribu jamii, bado unakaa naye. Unakuta kama ni mwanamume kavaa hereni, katoboa pua, kavaa vikuku, ni mwanamume huyu, yaani amekaa kama vile ni mukhannis, anajifananisha na wanawake. Umemnasihi, lakini kesho watu wanakuona naye. Hapo ndipo ambapo mapungufu yanaingia katika kila jamii. Mapungufu yanaingia katika jamii kwa kule watu kuendelea na makosa na watu wengine wakaendelea kuwakumbatia. Falamma fa'alu dhalik, walipokuwa wamefanya hili, ikawa wale wema wanachanganyikana na watu waovu. Naona hapo mwizi hanasihiwi, anaachwa na wizi wake. Mtu ambaye cha pombe hanasihiwi, tunakaa naye. Na ndio hali kama hiyo hiyo. Mtu katika miziki na kadha na kadha, mambo ya haramu, mzinifu mkubwa, anatangaza mambo ya zinaa, kuhalalisha zinaa wa maila dhalika, tuko naye. Utakuta mpaka hao watu wa bid'a, wale watu ambao ni waovu, utakuta akiswalia msikitini watamsimamisha atoe mpaka nini, atoe kalima, asimame star fulani atoe kalima, anasimama pale na mihereni yake na kadha na kadha. Yani mnawaambia nini jamii ya Waislamu kuhusiana na huyu mtu mmemsimamisha? Yani ni kama vile mnamwambia kwamba na wewe ukikua, ili uweze kuwa na nafasi kubwa mbele ya watu, ingia katika muziki wa Bongo Flava, ingia katika kadha, chukua nani singeli, si nini na nini, ingia katika kuigiza, si maana yake hiyo? Baadaye utakuwa star msikitini, watakubali. Na ndio utakuta wale kama ni wasanii, anasema mimi, utamkuta mmoja wao katika wao anasema hivi, mimi baba na mama walikuwa hawataki niigize, walikuwa hawataki niimbe muziki, lakini walivyoona kwamba muziki unaanza kuleta faida na wao hawana kitu, ni maskini, ikabidi wakubali kwa sababu nawapelekea chochote. Si maana yake hiyo? Kuona sisi sasa maustadhi na mashehe na maimamu tutaonekana hivyo hivyo kwamba tuwakataza miziki, tuwakataza mambo ya haramu, mambo ya uzinifu, mambo ya kadha na kadha. Baadaye mtu akija akishakuwa ni star akaswalia msikitini, ah bwana, hapa tumeswali na star fulani, hebu njoo uwasalimie Waislamu bwana. Haya, jamii ya Waislamu na vijana ambao wako mbele wanakusudia nini hapo? Yani unawajengea nini? Unajengea kwamba hata yeye mwenyewe awe kama huyu, kwa sababu huyu sasa umemfanya kama ni kioo cha nini? Ni kioo cha jamii. Wakati huyo mtu inabidi akae pembeni anasihiwe mpaka aache uovu wake. Sasa watu wa Banu Israili walipolifanya hili, daraba Allahu quluba ba'dihim bi ba'd, Allah kazigonganisha nyoyo zao wao kwa wao. Nini maana yake? Nini maana yake ayuha al-ahibba? Allah kazigonganisha nyoyo zao wao kwa wao. Sasa mradi wake ni kwamba Allah kazitia nyoyo zao weusi, akazipiga chapa, sawada Allahu qalba Allah qulubahum, Allah kazitia weusi, akazipiga muhuri wa weusi nyoyo zao, akazipiga nani weusi zile nyoyo za wale ambao hawajamwasi na wale ambao wamemwasi. Lakini wale ambao wako katika, wale ambao hawamwasi Allah wameingia katika, wale ambao hawamwasi Allah ambao ni wema wameingia katika makosa na nyoyo zao zikapigwa muhuri wa weusi, bishuumi man asa, kwa sababu ya nini? Ya mikosi ya wale ambao wameasi, kuliko kukumbatia wale. Kwa hiyo nyote mnapata adhabu. Naona fasarat qulubu jami'ihim qasiya, zikawa nyoyo za wote wale waovu na wale ambao ni wema, zote zikawa ni ngumu, baidatan an qabuli alhaqi, zikawa mbali na kuikubali haki. Kwa nini? Bisababi almaasi wa mukhalatati ba'dihim ba'dha, kwa sababu ya maasi ambayo yameenea na kuchanganyikana watu wema pamoja na watu waovu. Mtu utakuta mtu akishachanganyikana kama ni shekhe amechanganyikana na watu waovu, akiambiwa akapewa nasaha, anaanza kujitetea, unajua mimi ni kadha na kadha, analeta visababu, analeta visababu.
ambavyo havina kichwa wala nini wala miguu. Kwa hiyo sasa hii ndiyo hatari ambayo iliwapata Banu Israila, ambao pia hata sisi wenyewe Mtume amehadithia kwa lengo ili tupate tambihi. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaisoma aya lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Daud, wamelaniwa wale waliokufuru kupitia ulimi, wamelaniwa wale ambao wamekufuru katika Bani Israila kupitia ulimi wa Daud na Isa ibn Maryam. Kwa nini? Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, hayo yote yamekuwa ni kwa sababu ya yale maasi waliyoyafanya, na wakawa wanachupa mipaka, wanapita kwenye mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema msizini, wao wanazini. Mtume anaharamisha miziki, wao wanaihalalisha. Mtume anahalalisha pombe, wao wanaihalalisha. Au wanakaa na walevi, wanakaa na waimba muziki, wanakaa na watu waovu, wanakaa nao. Wema wanachanganyikana na waovu, wakati hili swala sio sawa. Kwa hiyo wakawa wamechupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kanu la yatanahuna an munkarin fa'aluhu, hawa watu walikuwa hawakatazani munkar, maovu ambayo wao wanayafanya, hawakatazani. Labisa ma kanu yaf'alun, ni mabaya ya yale waliokuwa wakiyafanya. Tara kathiran minhum, utawaona wengi katika wao, yatawallawna alladhina kafaru, utawaona wanawapenda na kuwafanya watu wa karibu na kuwakumbatia na kuwanusuru wale ambao wamekufuru. Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, na ni yamekuwa ni mabaya yale ambayo zimetanguliza nafsi zao, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawachukia, atawaghadhibikia, mpaka kwenye kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wao ni mafasiq, mpaka wao kama ni nani? Ni fusaq. Allah kuwaita kama ni fasik, ni mafasiq. Na katika aya kama wa finnari hum khalidun, kama wao watakaa motoni muda mrefu, yani wakiwa ni makafiri watakaa motoni milele, na wakiwa ni watu wema, kwa maana ni Waislamu wakawa wamelifanya hilo, yani inaweza kuwa ni sababu ya wao kukaa motoni muda mrefu, kwa sababu kukaa motoni kumegawanyika sehemu mbili, kama walivyosema maulama, al-khuludu khuludani, kukaa motoni kumegawanyika sehemu mbili, khuludun abadi, kukaa motoni milele, na huko hakui isipokuwa kwa makafiri, wa khuludun ghairu abadi, na kukaa motoni muda mrefu ambako sio kwa nini ya ikhwata, sio kwa milele. Huko kunakuwa kwa wale usatul muwahidin, wale ambao walimwasi Allah subhanahu wa ta'ala katika Waislamu. Hakuna Muislamu yoyote ambaye atakaa motoni milele, ima haingii kabisa, na hata kama ataingia, ipo siku atafanyaje ya ikhwata? Ipo siku atatoka. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kalla, hapana, wallah la ta'murunna bil ma'ruf, kwa hakika kabisa lazima muamrishane mema, wala tanhaunna 'anil munkar, na lazima kabisa mkatazane maovu, wala ta'khudhunna 'an yadi dhalim, na ni lazima mushike, wala ta'khudhanna, na ni lazima mushike mkono wa mtu ambaye ni dhalim, yani kwa maana mumzuie, yani ta'khudhuna yadahu, yani tamnauna 'ani dhulma, tamnaunahu 'ani dhulm, lazima mzuie kudhulumu. Mtu kama anafanya dhulma, sawa sawa ni dhulma kujidhulumu yeye mwenyewe nafsi yake, au dhulma anamdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala, au dhulma anawadhulumu watu wengine, ni lazima huyo mtu mumzuie. Wala ta'tirunnahu, anasema wala ta'khudhunna ala yadi dhalim wala ta'tirunnahu ala alhaqi atra, na ni lazima mumzuie afupilizike katika haki, ashikamane na haki, kushikamana nayo. Wala tansurunnahu, na ni lazima mumnusuru, na ni lazima wala tansurunnahu, mumnusuru.
Yani mumlazimishe, au wala tuqsirannahu, na lazima mumlazimishe ala alhaqi qasra, mumlazimishe ashikamane na haki kushikamana nayo. Kama hamjafanya hivyo, au la yadhribanna Allahu biqulubi ba'dikum ala ba'd, Allah subhanahu wa ta'ala ataziunganisha nyoyo zenu nyinyi kwa nyinyi. Kwa maana vipi? Atawapiga muhuri nyoyo zenu, muhuri mweusi, atautia weusi moyo wenu kwa sababu ya kuambatana au ya kutoamrisha mema na kukatazana maovu na kuchanganyikana na watu waovu. Lakini jambo ambalo litafuatia, thumma la yal'anannakum kama la'anahum, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atakulaaneni, atakupeni laana kama alivyowalani Banu Israila ala lisani Daud wa madha wa Isa ibn Maryam. Kwa hiyo hii hadithi kama nilivyotangulia kusema kwamba Imam Tirmidhi amesema hadithi ni hasan, na baadhi ya ahlul ilmi wakasema kwamba hii hadithi yani dhaif, lakini maana yake ni sahihi insha Allah. Hadha lafdhu Abi Daud wa lafdhu Tirmidhi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, walamma waqa'at banu Israila fil maasi, wana wa Israili walipokuwa wameingia katika maasi hao banu Israila, fanahatuhum ulamauhum, wanachuoni wao wakawazuia, wale wanachuoni wakawa wamewazuia wanachuoni banu Israila, falam yantahu, hawakuacha, fajalasuhum fi majalisihim, wakawa wamekaa nao, bado munkar ni ule ule, bado munkar ni ule ule, bado madhambi wanafanya mambo ya ambayo hayafai, lakini wale wanachuoni wakawa wamekaa nao. Wawakaluhum washarabuhum, wakawa wanakula nao wanakunywa nao. Fadaraba Allahu quluba ba'dihim ba'dha au bi ba'd, Allah subhanahu wa ta'ala akawa ameipiga ameigonganisha nyoyo zao wao kwa wao, kwa maana akawa ameipiga muhuri mweusi Allah subhanahu wa ta'ala, akawatia wote katika halaka, katika maangamivu. Walaanahum ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam, akawalani kupitia ulimi wa Daud na Isa ibn Maryam. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, hiyo ni kwa sababu ya yale waliomwasi Allah subhanahu wa ta'ala, na wakawa wanachupa mipaka ya Allah, wanaipita mipaka, wanafanya mambo ya haramu. Mtume baada ya kuyasema yale maneno au maneno haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam fajalas, akakaa alayhi salatu wasalam, wa kana muttakian faqala, alikuwa ameegemea akakaa vizuri, akasema la, si hivyo, hapana, walladhi nafsi biyadihi, na hapo kwa yule ambaye nafsi yangu katika mikono yake, hatta ta'turannahum, hatta ta'turuhum ala alhaqi atra, hatta ta'turuhum ala alhaqi madha, ala alhaqi atra, mpaka muwarejeshe, mpaka muwarejeshe katika haki, kuwarejesha warudi katika haki, wasimame nayo. Kwa hiyo hii hadithi inaungana na hii hadithi ya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakar Siddiq, ayuha al-ahibba, na hapa tunapata dalili miongoni mwa dalili za uwajibu wa kushikamana na manhaji as-salaf. Nini maana ya manhaji salafi? Yani kwamba ni atamassuku bilkitabi was sunna, ni kushikamana na kitabu na sunna, ala fahmi salafi salih, juu ya ufahamu au kupitia ufahamu wa wema waliotangulia as-salafu salih. Yani kama dini hii ya Uislamu tuichukue na tujue maana yake kupitia salafu salih. Hii Qur'an na sunna na dini yote kwa ujumla iliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuijue kupitia mafundisho na maelekezo ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau kama hatutofanya hivyo, hatutoweza kujua tafsiri ya Qur'ani, hatutoweza kuijua, kwa sababu kuna baadhi ya aya zimekuja dhahiri yake ni hii, lakini masahaba wanatufundisha wasema hapana, dhahiri yake sio muradi, dhahiri yake sio maksudio, bali Kuna makusudio mengine ambayo Mtume alitufundisha, kwa sababu Mtume aliwafundisha masahaba namna ya kusoma Qur'ani na akawafundisha maana ya Qur'ani. Sasa miongoni mwa mambo ambayo yaliwahi kutokea kwa tabi'in, walipojaribu kuitafsiri Qur'ani kwa ufahamu wao, Abubakar akamwambia hapana, mnavyotafsiri sivyo. Na hii pia ilitokea kwa Ali ibn, kwa Abdullah ibn Abbas, lakini hapa kwa Siddiqul Umma Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Abubakar akawatangazia watu, ya ayuhan nas, enyi watu, innakum lataqrauna hadhihi alaya, hakika nyinyi mnaisoma hii aya, watadaunaha ala ghairi mawdhi'iha, na mnaitafsiri sehemu ambayo si yake. Yani maana mnayoiweka katika aya hii si sehemu yake. Aya inasemaje mashekhe wangu? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, alaikum anfusakum, shikamaneni na nafsi zenu, shikamaneni na nafsi zenu, muwe katika msimamo, mswali, mfunge, muwe wacha Mungu. Hiyo ni tafsiri ya kimakosa, lakini tumeelewana hapo. Mfunge, muwe kadha na kadha, madamu nyie mmesimama na mmenyooka katika dini ya Allah, la yadhurrukum man dhalla idha hadaytum, hata kudhuruni yule aliyepotea, madamu nyie mmeongoka, hakuna anayekudhuru. Abubakar akasema hii tafsiri ni makosa. Siddiqul Umma akasema hii tafsiri ni makosa. Nyinyi mnasemaje mashekhi wangu kuhusiana na Kiarabu cha aya hii? Dhahiri yake maana yake nini? Dhahiri yake si ndio hivyo hivyo? Dhahiri yake si ndio hivyo hivyo mashekhi wangu? Naam, dhahiri yake ndio hivyo hivyo. Lakini Abubakar Siddiq, mwanafunzi mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma rudha ani sahabati ajma'in, Allahumma rudha anhum. Abubakar akasema hii tafsiri sio sahihi. Tafsiri iliyokuwa sahihi ni kusema hivi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, alaikum anfusakum, shikamaneni na nafsi zenu, muwe wacha Mungu, muwe wacha Mungu, mfanye mambo ya kheri na mwalinganie wenzenu katika dawa na mwanasihi wenzenu katika dawa. Mtakapokuwa mmewanasihi katika dawa wakagoma, la yadhurrukum man dhalla idha hadaytum, hata kudhuruni yule ambaye amepotea, madamu nyie mmefanyaje? Mmeongoka. Lakini mshafanyaje? Mshafanyaje ikhwata? Qulu, mshamlingania. Hii ni tafsiri ya sahaba Abu Bakar, ameitoa kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akawasomea akasema, wa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, mimi hii tafsiri nimesikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na nimemsikia akisema, inna an-nasa idha ra'au dhalima, hakika watu wakimuona dhalim, falam ya'khudhu ala yadayhi, wakawa hawajamzuia, wakawa hawajamzuia, hawajamkanya, au shaka Allahu an ya'ummahum Allahu bi'aqabihi, au shaka an ya'ummahum Allahu bi'aqabin minhu, inakaribia Allah kuwaenezea adhabu wote. Mimi naswali, mimi nafunga na kadha na kadha, lakini wenzako huwanasihi, wenzako hawafungi huwanasihi, na wao wanasihi pia wafunge kama wewe. Hapana, mimi kwa sababu ninafunga wao watajijua, mimi kwa sababu ninaswali wao watajijua, mimi kwa sababu ni mcha Mungu wao watajijua, mimi kwa sababu yani nimeoa na mke wangu sifanyi zinaa wao watajijua. Hapana, adhabu ikija ya ummu saliha wa madha wataliha, adhabu itamuenea yule ambaye ni mwema na yule ambaye ni mwovu. Kwa hii ndivyo hali hapa. Leo kama hautochukua manhaji ya kuitafsiri hii aya kutoka kwa masahaba, la shaka utashindwa tafsiri aya hii. Lakini masahaba walikuwa wanafundisha hivyo. Kwa hivyo katika mambo mengi mno ambayo yanatujia sawa sawa, mambo yanayozungumzia sifa za Allah tabarak wa taala, mambo yanayozungumzia manhaj wama ila dhalika, tunaangalia masahaba. Ikiwa masahaba wao hiyo aya wameipita wakaiacha kwa dhahiri yake bila kuleta maana ambayo ina khalifu dhahir, hapo tutasemaje? Hapo tutasema dhahiri yake ndiyo maana yake.
Ngoja niwape mfano mwingine mashekhe wangu, ayuha al-kurama, ayuha al-afadil, ya ahla sunnah wal jamaa. Ngoja niwape mfano mwingine. Abdullah ibn Abbas alipowasikia wanasoma wanaitafsiri ile waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun wa ulaika humul zalimun wa ulaika humul fasiqun. Hii aya ilikuwa ni mushkila kwa wale ambao walikuwa sio masahaba, wale attabi'un. Wanajiuliza sasa inakuwaje? Kwa sababu ukihukumu kinyume cha Allah, yani maana ya kuhukumu kinyume cha Allah ni kwenda kinyume cha Allah katika Qur'an au Sunna. Yale maamrisho ya Allah ukienda nayo kinyume, ina maana wewe ni dhalim, wewe ni kafir, wewe ni kadha. Abdullah ibn Abbas akamwambiaje? Akasema hiyo sio maana yake. Hiyo sio nini? Hiyo sio maana yake. Yani maana yake ni kufrun duna kufrin, dhulmun duna madha duna dhulmin, fiskun duna madha duna fisqin. Huo ni ukafiri ambao uko chini ya ukafiri, kwa maana haya ni madhambi makubwa. Huyu anakuwa sio kafiri maadamu itikadi yake ni ya Kiislamu na yayo mambo ameyafanya ni makosa na anajua kwamba ni makosa, huyu ni Muislamu. Na hiyo ni yale masala ambayo tunazungumzia katika aqida, at-tahlilu li'tiqadi wa at-tahlilu madha al-amali. Maadamu hilo jambo amelifanya lakini anajua kama ni haramu, basi huyo mtu sio kafiri. Kalihalalisha kimatendo, lakini kiitikadi anaona hilo jambo ni haramu, huyo mtu sio kafiri. Hii ni tafsiri ya Abdullah ibn Abbas. Na hapo ndipo ambapo huwa tunaambia kwa mfano watu wa bid'a katika masala ya mkono mathala, sisi ahlus sunna wal jamaa tunaitakidi kwamba Allah ana mkono, ana mikono miwili. Kwa kauli ya Allah, bali yadahu mabsutatan, Allah ana mikono miwili iliyokunjuka. Wao wanatuambia haiwezekani, kwa sababu mkisema kwamba Allah ana mkono mnamjalia kwamba Allah ni mwili, si maana yake hiyo? Tunaambia hapana, nyinyi mmechukulia ule mkono wa binadamu, nyie hapo mkimbilia kwenye mkono wa binadamu, ndiko mlikokimbilia. Allah ametuambia kwamba ana mikono miwili, lakini hajatuambia mikono yake ikoje. Ndivyo alivyotuambia. Yaani yeye ana mikono miwili, lakini mikono ikoje hajatuambia. Lakini kauli yenu mliposema kwamba Allah ni jismu, je, mnaweza kusema kwamba Allah ni ardhi? Kuna kitu kinaitwa jismu na kinyume chake ni nini? Ni ardhi. Jismu ni kama wewe hapa, jismu mwili. Naona hapo nyumba ni jismu, si maana yake hiyo? Hii hapa simu ni jismu, ni kitu nakishika hivi, si maana yake hiyo? Sasa tunauliza kwamba je, kinyume chake kwamba Allah ni ardhu, yani kitu ambacho yani kama vile unavyoona ile hewa hivi, hii anga, si ndivyo? Yani kama hivi kawaida, hii inaitwa ni ardhu. Kwa hiyo sisi tunauliza kwamba je, Allah ni ardhu? Watasemaje? Wanaweza kusema ndui hapa, kwa sababu Allah hajasema ni ardhu na wala hajasema kwamba ni nini, ni jismu, hajasema. Kwa hiyo tukisema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mikono miwili, kilichotusababisha kusema hivyo ni hii bali yadahu mabsutatan, bali mikono yake miwili imekunjuka. Kwa wakasema hapana, sio mikono miwili, ni nini? Wakasema ni neema. Tutasema, tukawauliza kwamba je, ina maana Allah ana neema mbili? Wakakaa kimya. Na Allah anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ukizihesabu neema za Allah huwezi kuzimaliza. Na hapa mnasema Allah, nyinyi mnasema kwamba bal ni'matahu, na hii ni hasr, imekokotezwa kwa bal yadahu, bali mikono yake miwili. Hii ni hasr, imekuja bal au imekuja mubtada na nini na khabar. Katika ilmu al-maani, katika balagha, hii ni adatu madha, adatu hasrin. Bali mikono yake ni miwili, ina maana sio mitatu. Ukitafsiri kwa neema utasema bali neema zake ni mbili, ina maana sio tatu. Na huku anasema wa in ta'uddu. Sasa inakujaje hapo? Huku zimehesabika na huku hazinini, hazihesabiki. Tumeelewana vizuri mashaka wangu? Sasa Maulama ukisoma katika tafsiri, yani katika manhaji ya tafsiri, aya yoyote na hadithi yoyote ambayo salafu salih hawaikuitoa katika dhahiri yake, na wewe isome hivyo hivyo, dhahiri yake ndiyo nini? Ndiyo maana yake, na ndiyo maana ya kauli ya salafu waliposema amiruha kama jaat, ipitishe hivyo hivyo kama ilivyokuja. Akasema Ibn Uyayna ala dhahiriha kama taqra'uha. Tumeelewana hapo? Ala dhahiriha kama taqra'uha, uipitishe katika dhahiri yake kama unavyoisoma. Na hii riwaya ameipokea al-Imam Sabuni rahimahullah, ameitaja katika nini? Aqidatu Salaf ashab al-hadith. Hivyo hivyo kama unavyoisoma hivyo, bali yadahu, kwamba Allah ana mikono miwili. Naona, kwa hiyo tunasema Allah ana mikono miwili, lakini ikoje hatujui. Haifanani na mikono ya viumbe na wala haifanani na chochote. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Yeye Allah hana chochote anachofanana nacho, na yeye ana sifa ya kusikia na ana sifa ya kuona. Yani kama vile ambavyo Allah ana sifa ya kusikia, kusikia kwake kama sio kama kusikia kwa viumbe. Yaani kwa mfano umuulize mtu wa bid'a usema Allah anasikia, atasema naam, Allah anasikia, kwa sababu amesema qad sami'a Allahu. Allah anaona, ndio anaona. Sasa je, anasikia kwamba ana masikio? Jawabu, hajasema kama ana masikio. Anaona kwamba ana macho? Macho naam. Kuna riwaya nyingi ambazo zipo kwamba Allah ana nini? Ana macho. Sio maana yake hiyo? Na shekhe wetu Sheikh Khalid Ibn Dhahawi al-Dhafiri ameandika risala kamili ambayo inathibitisha sifa ya nini? Ya kwamba Allah amebainisha kwamba ana macho. Ithbatu, inaitwa risala Ithbatu sifati al-ainaini lillahi azza wa jalla, ni risala imeandika Sheikh Khalid al-Dhafiri, ipo. Lakini kuhusu masikio hajasema. Macho yake yakoje? Hatujui macho yake, lakini amesema kwamba ana macho mangapi? Mtume ametubainishia kwamba Allah ana macho mawili, yakoje? Hatujui. Tumeelewana vizuri hapo? Lakini la shaka kwamba zile sifa alizokuwa nazo Allah hazifanani na sifa za viumbe. Ikiwa sisi wenyewe viumbe tunatofautiana sifa, na sifa za Allah pia zinatofautiana. Leo hii shekhe wangu, shekhe, nikikwambia kwamba shekhe una mkono kama mkono wa paka, unasemaje hapo? Utasema umenitukana. Sio maana yake hiyo? Naam, kwa sababu mkono wako haufanani na mkono wa paka. Paka ana mkono. Yaani wale wanyama, ile miguu ya mbele inaitwa ni mikono, na ile ya nyuma ndio inaitwa ni nini? Ni miguu. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hiyo viumbe tunatofautiana zile sifa zetu. Ikiwa viumbe tunatofautiana sifa zetu, mimbabi aula Allah subhanahu wa ta'ala lazima awe anatofautiana. Walahul mathalul a'la, na yeye Allah ana sifa za hali ya juu ambazo hazifanani na sifa za viumbe. Sifa zake yeye Allah ni sifa za al-Khaliq, taliku bijalalihi wa azamatihi, zinaendana na utukufu wake na ukubwa wake. Na sifa zetu ni sifa ambazo zimeumbwa, ambazo zina mapungufu, hazifanani na sifa za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo sisi hatusemi kwamba Allah ni jismu, na nyinyi wenyewe watu wa bid'a hamsemi kwamba Allah ni jismu. Sisi hatusemi kwamba Allah ni ardh, na nyinyi hamsemi kwamba Allah ni nini? Ni al-ardh. Hamwezi kusema. Ndio akasema al-Imam Malik rahimahullah ta'ala, al-qawlu fi sifati kal-qawli fi madha? Fi dhati. Kauli katika sifa ndio kauli katika dhati. Kama wanavyosema kwamba dhati ya Allah haifanani na dhati ya viumbe, na vile vile sifa za Allah hazifanani na sifa za nini? Za viumbe. Yaani ukimuuliza mtu wa bid'a ukasema hivi hivi Allah ni kitu au sio kitu, atajibu nini? Atasema Allah ni kitu. Qul ayu shay'in akbaru madha? Akbaru shahada. Ni kitu gani ambacho kina shahada kubwa? Ni Allah subhanahu, qulillah. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ni shay. Na sisi tunakuuliza kwamba je, almakhluquna ni ashiya? Je, viumbe ni vitu? Jawabu utasemaje? Nao ni vitu. Na wewe kwenye tafsiri yako unasema kwamba Allah ni shay'un laysa kal ashiya. Kwa hiyo tunakwambia hivi, kwa kuwa Allah ni kitu laysa kal ashiya, na vile vile katika sifa hivyo hivyo, Lillahi sifatun laysat kasifati, Allah ana sifa sio kama sifa za nini? Za viumbe. Tumeelewana vizuri mashaka wangu? Naam, hadhi hiya. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa mambo ambayo katika mambo haya tunaweza kuifahamu manhaj as-salafi, kwamba ukiacha manhaj salafi, ukataka uifahamu dini kupitia ufahamu wako, la shaka kwamba unapotea. Unapotea katika njia. Lazima ufahamu Uislamu kupitia ufahamu wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo yote yanayopatikana kwenye Qur'an na yanayopatikana katika Sunna, na yale ambayo hayamo katika Qur'an na wala hayamo katika nini? Katika Sunna. Lazima uyaitakidi kama vile ambavyo wanaitakidi masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Naktafi bihadha alqadar wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.